Sikia mna mashaka, mna wasiwasi, viroho vinadunda dunda kwamba soko lenu limeuawa, sijui limefanyaje. Nataka niwahakikishie Wanakasenda na Wanachato, soko lenu la Kasenda liko pale pale. Hili ni soko la kimataifa na liko kimkakati wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Palikuwekwa hapa kwa bahati mbaya. Sisi wizara tuna mambo tunayopanga kule juu, tuna mambo tunayopanga kimkakati, na hilo tulisema toka muda mrefu kimkakati kwamba tutakuwa na masoko ya kimataifa ambayo yatatumika kutoa vibali, kuhakikisha ubora, kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa, ili tuweze kupeleka chakula lishe kwa mataifa mengine bila wasiwasi au mashaka yoyote. Na kwenye mkakati ule tulikuwa na mpango ya masoko matatu tu ya kimataifa yanayohusiana na samaki na dagaa. Tulikuwa na soko la Feri ambalo linaendelea mpaka sasa hivi, na soko la Kirumba ambalo nalo linaendelea mpaka sasa hivi, na soko hili la Kasenda. Sasa nimesikia kwenye taarifa yenu na mara mnataja Kemondo, mara sijui na soko gani nyingine mmetaja. Hapana, hayo hayapo kwenye mkakati wetu. Mpaka sasa hivi tuna masoko matatu tu ya kimataifa. Masoko haya tunayaweka moja kwa kufuata mwongozo tulio nao katika wizara yetu. Tuna mwongozo unaofafanua vizuri soko la kimataifa liweje, liwe na namna gani, liwe na watumishi wa namna gani, liwe na vifaa vinavyohakikisha soko hilo linakuwa la kimataifa vya namna gani. Tuna mwongozo unaotuelekeza soko la kimataifa litakuwaje. Hiyo ni moja. Lakini la pili, soko la kimataifa tuna miundombinu inayotakiwa kuwepo kwenye soko la kimataifa. Sio tu wewe ukitengeneza kamwalo kako hapo, baada ya kupata samaki ukiteremsha dagaa magunia matatu matano, eti unageuza unaita ni ya kimataifa. Hapana, sio hivyo. Iko miundombinu ambayo tunatambua inapokuwepo hilo soko tutaliita ni la kimataifa. Lakini namba tatu, kabla hata likiwa na miundombinu na mwongozo wetu pengine vigezo vyake vyote vimekamilika. Namba tatu, tunakuja sisi kama wizara. Mimi kama waziri natuma wataalamu wangu, wanakuja wanatizama, wanaangalia vyote kama vimetimizwa. Ndipo sasa ninatangaza kama alivyokuja kutangaza waziri wa wakati ule kwenye soko lenu hapa. Lakini kuna masuala ya msingi yametajwa hapa kwamba wewe una leseni, Ukusanyaji. Lakini nimezungumza swala lingine, kuna ushuru wa halmashauri, ushuru wa halmashauri, kwamba mimi natoka pengine Muleba, nimekata, nataka kukata ushuru wao, si ndio? Si kuna wana ushuru wao. Sasa naulizwa swali, uliza tukikupa ushuru hawa dagaa au samaki unapeleka wapi? Ukisema unapeleka Chato, wanakataa kukatia ushuru. Hiyo ni kinyume pia cha sheria na taratibu. Haiwezekani. Tumeshakata ushuru wao, chukua mazao yako nenda kauze popote. Sisi hapa kwenye soko hili tumewekeza pesa, Mheshimiwa Mbunge amesema, lakini tumewekeza wafanyakazi. Sasa soko hili linatumika kuingiza mapato ya serikali ambayo tunaita maduhuli, na mwaka jana kama taarifa tulivyoisikia tulipata bilioni 2 nukta kadhaa hapa kwenye soko hili tu. Sasa yote anayechezea hii anachezea mapato ya serikali, anachezea mapato ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais ametaka tukusanye kwa uaminifu ili yatumike kwa ajili ya maendeleo ya shughuli zingine.
Soko limeanzishwa mwaka 1995, lakini likaanzishwa kama soko la kitaifa na la kimataifa mwaka 2018. Na mwaka 2018 serikali kupitia serikali ya Japan ikatoa shilingi milioni 320 kufanya soko liwe namna hii. Tufikishie salamu na shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu. Waziri, hao wananchi hawa, nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri, kabla hujaweka mguu hapa, wafanyabiashara waliokuwa wamebaki kufanya biashara hapa hata 10 walikuwa hawafiki. Uwezo wa soko hili kufanya biashara huwa linabeba watu 13,000 wananufaika na soko hili. Leo hii wamekuwa chini ya watu 10. Hii ni hatari Mheshimiwa Waziri kabisa. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Waziri, soko hili mapato yake likifurika likifurumia magunia ya dagaa pamoja na mfuru na nchomabuyu huwa inafikia milioni 14 kwa siku. Milioni 14 kwa siku. Leo linaingiza 800,000 kwa siku. Soko hili Mheshimiwa Waziri, katika visiwa vinavyoleta dagaa hapa kwa siku lina uwezo, kama biashara imechanganya vizuri, kwa siku lina uwezo wa kuleta tani 30 za dagaa kuja hapa kila siku. Leo linaletwa chini ya tani 1.
Mheshimiwa Waziri, tumepata shida kama ulivyoona. Kwanza nikupe pole kwa kuchanganya sisi watu wa Chato pamoja na watu wa Muleba. Lakini sasa kwa sababu leo umekuja wewe Mheshimiwa Waziri, mimi ninaamini hii kesi itakuwa imekwisha na soko la Kasenda litaendelea na sisi tutaendelea kufanya biashara, lakini pia na wewe tutazidi kukuombea ili Mama Samia aendelee kukuacha ufanye kazi vizuri. Wakati nikiwa Dodoma, mkuu wa mkoa alikuja hapa akahamasisha tujenge gati, na mimi ningelipenda wakati unaondoka hapa uende ukaangalie gharama zinazotumika zinazofanywa na kazi ya halmashauri yako. Uende ukaangalie gati inayoendelea hapo, lakini pia hata Wajapani kutoa fedha katika hili soko hawakufanya makosa, waliangalia vigezo na
Mheshimiwa Waziri, tumepata shida sana, tumeteseka sana. Tunaomba Mheshimiwa Waziri utatulie shida yetu, iko chini ya mamlaka yako. Mheshimiwa Waziri, sisi wafanyabiashara walio wengi pesa tunazozitumia ni za mikopo. Tumechukua mikopo benki, tumeweka rehani nyumba zetu. Mheshimiwa Waziri,